Massimo Oim amewakilisha Kenya kwenye mchezo wa voliboli kwa zaidi ya miaka 15. Ana uzoefu wa kutosha na kuiongoza timu ya taifa kushinda Nigeria na kutua taji hilo ambalo mara ya mwisho Kenya ilitua taji hilo ilikuwa mwaka 2015. Na imekuwa ni kipindi kirefu sana kutaka ubingwa wa 10, manake tumeshinda mara 9 mashindano hayo. Kocha mkuu wa timu hiyo Luiz Omar kutoka Brazil, ambaye anaiongoza Malkia Strikers kwenye juhudi zao za kusaka ubingwa huo, anasema kwamba kikosi kiko sawa, ameangalia wachezaji wake wako sawa, anasubiri tu afike uwanjani wajibike na wafanye kwao.
Amanhã contra a Nigéria.
So, first of all, I would like to share how grateful I am with the commitment of our team and very satisfied with the performance and everything they are doing to the Malkia Strikers, because we are facing a lot of challenges since day one, and for the team that is the best ranked in the Group B and advance in the first position, not having training time on the main court while our opponents are being protected a little bit. I'm really happy to see how the team is facing it. Even if there is a big challenge in front of us, we're here to accomplish the mission we have that will bring the title home. So I'm really happy with this hard work from the players, from all the staff, and I'm really sure that we're going to do a great performance against Nigeria tomorrow. We have been watching Nigeria play as other teams as well during the competition. We have a statistician in our staff who is collecting data to bring to the coaches and also players what we're going to be in need to do to beat them tomorrow. So this evening we have a group study with the players. So we're going to be sharing the strategy we want and how we want the team to play. And I do think they're going to respond well, like they are doing during the entire competition.
Haya basi, kutoka Yaounde Cameroon tupumue kidogo, tukirejea tuna mengi zaidi, hasa mchezo wa kuteleza kwenye sakafu ambapo Kenya inaendelea kufanya vyema na mataifa Afrika Mashariki na ya Kati.